Isabella Mwampamba, balozi wa kutangaza utalii nchini Tanzania. Siku ya leo tuko hapa Grand Melia Hotel ambayo inapatikana jijini Arusha, tukiwa na wadau mbalimbali na wafanyabiashara wa masuala ya utalii. Haya ni maonyesho ya utalii ambayo yameandaliwa na kampuni inaitwa Spotlight Workshop and Expo kwa ajili ya kuwakutanisha wafanyabiashara wa mahoteli, wa makampuni ya usafiri, yani tour guide companies na watu mbalimbali wa mahoteli na vitu mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama balozi nimepata fursa ya kuja mahali hapa na kuweza kuangalia namna gani watu hawa wanafanya kazi zao, lakini pia kuwauliza changamoto ambazo wanazipitia na kujifunza mambo mengi kutoka kwao. Kwa kikubwa ambacho nimejifunza, wa wengi na wafanyabiashara hao wameweza kukiri kwamba utalii wa ndani umekuwa kwa pasenti kidogo mara baada ya COVID kutokea, kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wakisafiri labda wakati wa sikukuu kwenda katika mataifa mengine, lakini COVID-19 ilipoingia na safari zikaweza kuzuiliwa, kwa hiyo wengi walifanya utalii wa ndani. Kwa hiyo niko hapa nikitoa shukrani sana kwa Watanzania wote ambao waliweza kutenga muda wao katika hii miaka miwili tulipokuwa tukipitia ugonjwa wa COVID-19 na kuweza kutenga muda na familia zao na marafiki zao na kwenda kutembelea hifadhi zetu na vivutio vile.